Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Isaya ile sura ya 45, sema sura 45 mstari wa 2 na wa 3. Biblia inasema nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza, nitavunja vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Ulibariki neno lako Yesu, katika jina lako ninakushukuru, ninakualika uje ninaposema na wanao katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Msalimie jirani yako, mwambie habari ya saizi my friend. Wacha nikuombee leo, ninapomaliza, nitakapokuja tena Mungu akitujalia, ninataka nikutane na ushuhuda wako. Bwana Yesu asifiwe. Na nipo kwenye safari za injili miezi yote minne hii mpaka ninamaliza mwezi wa 12. Mwezi wa 12 nitakuwepo hapa Dar es Salaam nikihubiri makanisa matatu. Na nitaondoka wiki la mwisho lile, nitakuwa ninamalizia kanisani kwangu mpaka tunaingia tarehe 1. Lakini kuanzia leo miezi hii yote tuna operation rudisha. Haleluya. Jamani, haleluya. Baada ya kuokoka, baada ya kumwamini Yesu ya kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi wako, unapenda niseme Yesu anafanya position mbili. Hebu sema position mbili. Mwangalie jirani yako, mwambie Yesu atafanya position mbili kwako baada ya kuokoka na kumwamini yeye. Ongea na jirani yako, mwambie kuna position mbili Yesu anaenda kuzifanya. Unapenda niseme? Ya kwanza nimeisoma kwenye kitabu cha Isaya 45 mstari wa 2 na wa 3. Ninapenda Isaya, maana ya jina Isaya, wokovu unatoka kwa Bwana. Sema amen. Hautoki kwenye mafuta, maji, vitambaa na leso, unatoka kwa Bwana. Sema amen. Nina operation ya kufunga dini feki, na nilimwambia Yesu, asante uliniita ingali bado kijana mdogo sana. Katoto kangu ka kwanza ndio kako form 4 sasa. Kwa hiyo zikiota mvi kama za wazee hawa kitakuwa kimeeleweka. Nina operation funga dini feki, futa kazi watu wanajiita mitume na manabii, wakawinde Kwale na Shimbirishi, washirika waje kwenye makanisa original kama haya, mahali panapohubiriwa Yesu peke yake, ambaye hataki kisaidizi. Jina lake linapita majina yote. Piga makofi mpaka mbinguni wasikie. Tikisa mkono, sema ye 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 ye. Piga kelele, sema fire. Na nikiwa ninahubiri maeneo mengi, nina injili ya kuwatafasiri wa manabii wa uongo, na ninawaambia watu, Yesu mwenyewe aliongea takwimu kwenye Biblia. Hebu sema Yesu ni mtu wa takwimu. Aliwaambia wanafunzi siku za mwisho watatokea manabii wa uongo, nao watadanganya nini? Nao watadanganya wengi. Neno wengi ni takwimu. Sema takwimu. Rudia tena, sema takwimu. Kwa hiyo nikawaambia, anaposhuka nabii yoyote wa uongo hapa, utashangaa maelfu, mamia ya watu wanakanyagana, wakiambiwa kuna mahali kukanyaga mafuta, magari daladala zinajaa, na watu wanafikiri labda hawa watu kuna nini, sijui kuna nini. Lakini Yesu akaniambia wafundishe watu habari ya takwimu. Wale watu hawajapewa kudanganya wachache, wamepewa kudanganya wengi. Haleluya. Kwa hiyo popote atakaposhuka, maelfu na maelfu watakanyagana, wengine mpaka wanapoteza maisha. Maana yake ni takwimu ya kibibilia. Sema amen. Mwambie jirani yako, jihadhari nao Kama Yesu alivyosema. Haleluya, haleluya. Na wanatumia mafuta, unajua ni mafuta ya mzeituni kutoka Israeli, lakini yale ni mafuta ya binadamu mwenzako yanayotolewa kwa vitoto vichanga vilivyotoka kuzaliwa siku hiyo hiyo, ambavyo wanaingia kwenye wodi ya kina mama kwa kutumia jini kimsi. Na wanapoingia anashika kamdoli, anashika hizo kisiki, anasoma aya ya jini kimsi. Jini kimsi, ninaomba uchukue sura ya katoto kanakozaliwa sasa, hakajashikwa na muuguzi wala mama anayejifungua, uweke sura yake kwenye haka kamdoli, na mimi ninataka nikaache haka kamdoli niondoke na yule mtoto. Na anasema tunaondoka na watoto wengi sana ambao tukienda tunawapasua vichwa, ninachukua ubongo wao na mafuta. Anasema tunayayeyusha, tukiyayeyusha yale mafuta tunaweka kwenye chupa, tunayanuizia maneno tukiwa na Mungu Mamiwata, Mungu mke malikia wa bahari moja iko Nigeria. Sema kwa jina la Yesu aliye hai. Na anasema tukinuizia maneno kwa jina la Mungu mke, tunakuja kuwauzia hawa mitume na manabii, na wanapewa masharti, wanaambiwa unataka double au single. Double unakuwa na washirika wengi, alafu unakuwa na hela sana. Lakini single unaweza ukawa na washirika wengi hauna hela. Lakini anasema asilimia kubwa wanachukua double. Na anasema tunapoambia mnataka double, sheria ya kwanza lazima uwe mzinzi. Mwangalie jirani yako usoni, mwambie vipi yule mtume na nabii unayemfahamu, ushawahi kumuona mke wake? Mwambie chukue hiyo. Unapenda niseme? Piga makofi, makofi mengi. Piga kwalo, sema yeah, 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 yeah. Piga kelele. Sema fire. Wapigwe wasipigwe. Mwambie jirani yako chukua Yesu original. Amen. Na wanasema kila baada ya miezi mitatu lazima utembee na mabinti mabikira watatu, kwa maana kila mwezi bikira moja. Lakini utakuwa waungamanisha wanawake wote wanaokuja kanisani kwako, wote unaungamanisha na madhabahu yako. Mtume atakwambia atakapofika saa 7 usiku amka omba, maana yake unajiconnect na yeye. Ikifika saa 6:30 usilale, amka, nenda kaombe, chukua mafuta haya, fanya hivi na hivi na hivi. Mwambie jirani yako pole. Bwana Yesu asifiwe. Na yale mafuta yanakuwa yamenuishiwa, wewe unajua ni mafuta ya mzeituni kutoka Israeli. Lakini mafuta ya mzeituni kule Israeli leo ni dawa ya salimia. Wazee kule wanauza. Lakini haya kinuiziwa, hata ningekuja nayo nikawamwagia watu hapa, nikarusha tu, wote mnaenda chali. Chali. Unasema kweli, yani mafuta ya upako. Huyu mtumishi ana upako huyu. Jamani, watu watakanyagana. Watakanyagana. Na hebu sema Mungu atusaidie Dar es Salaam. Mwambie jirani yako chukua Yesu original. Mwambie kama una mafuta nyumbani kwako nenda kamwage chooni. Unakunywa mafuta ya binadamu mwenzako, ya katoto kachanga ambako hakajashikwa na mzazi wala nesi. Sema Allah. Sema Allah. Baba, nina operation ya kuzifuta hizo dini, utanisamehe nikifikaga hapo napiga bila kuangalia mtu usoni, na niko fiti kila maeneo. Yani kila maeneo unaponiona hapa niko fiti. Ukija kiroho ndio usiseme, kija kimwili serikali yote inanifahamu ipo hapa. Kwa hiyo nikipiga niko kisawasawa. Vijana wangu wananielewa. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Bwana Yesu makofi. Mimi nakuletea Yesu original. Maana ya jina Isaya, wokovu unatoka kwa Bwana, uponyaji unatoka kwa Bwana, sio kwa waganga, sio kwa mafuta maji, sio leso, unatoka kwa Bwana. Piga makofi mpaka mbinguni wasikie.
Bwana sifiwe, Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Mwambie chukua Yesu, chukua Yesu, chukua Yesu. Sasa Isaya anasema baada ya kuokoka, kazi namba moja ambayo Yesu ataifanya, atatoka nyuma yako, atakwenda mbele yako. Sema amen. Sema amen. Piga kelele, sema Yesu nenda mbele yangu. Sema ninaacha dhambi, ninaacha kila kitu, ninakupokea wewe Yesu. Sema nenda mbele yangu. Baada ya kuokoka, maana yake laboko sakandila makusha, Yesu anaenda mbele yako. Isaya anasema nitakwenda mbele yako, nitapasawazisha mahali palipo paruza. Sema amen. Mwambie jirani yako usinichezee. Mwambie nenda kachezee wanadini na walokole wa kwa mitume na manabii. Sema ho ho. Unapenda niseme? Nimefurahi nilipomuona huyu mama. Hebu simama wewe mama wa Kimara. Wengine walikuja jana. Washirika mnamkumbuka, alikuja na mume wake. Yule mume wake niliyesema doctor, alikuwa analala ndani tu, kazi ameacha kila kitu. Na tulipoomba naye hapa hapa mwaka jana, na nikamwambia unatoka hapo na kwenda kupata kazi. Mume wake amepata kazi sasa. Yuko mkoa gani? Yuko wapi? Yuko Tanga, ni daktari. Na wakati ninahubiri pale Segerea alikuja, aliniletea na sadaka. Wewe, hey. Akasema mimi ni daktari pale Tanga, nimekuja kuleta sadaka. Uliniombea pale Tegeta Lighthouse TAG, na tulipiga mizimu hapa madhabahuni na udokita wake chini, si ndio? Na wewe ndio ulileta mume wako. Leo umeleta nani huyu? Hebu simama. Hey. Kuna mahawala wameiba mume wake, nimetangaza kuhalisha mfululizo. Wapigwe wasipigwe? Piga kolo, sema ya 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 ya. Piga kelele, sema fire. Kise jirani yako, mwambie usicheze na mlokole. Mwambie yasiyowezekana yanawezekana katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Hivi ni dhama za walokole, uone raha ya kuitwa mlokole. Hauchezewi bure. Kama mume wako ameibiwa, anarudi kwa viboko, na yule hawala ambaye yuko naye anaanza kuhalisha mfululizo. Na kama kuna mtu anatembea na mume wako anaanza kuhalisha mfululizo. Wenyewe huwa siombeagi wafe, naombea wahalishe mfululizo. Wanywe dawa za kuhalisha, hamna kupona. Nione kama mume wako atakaa na mwanamke anayehalisha halisha. Hey, hey. Nilikuwa namwambia yule dada akirudi usije ukaanza kukasirika. Ukamwambia nilijua utarudi tu. Nimekwenda kwa mchungaji Mwahangila ameomba. Akirudi ndio badilisha sauti dada. Jamani mume wangu karibu, alafu umekonda jamani huko uliko kuwepo. Jamani walikuwa wakupikii. Ingia ndani hani uoge mwaya. Au nikakuogeshe, utaweza kuoga kweli mwenyewe mgongoni huko nikusugue? Amen, amen, amen. Rudia tena, sema amen, amen, amen. Piga makofi mpaka mbinguni wasikie. Wapigwe wasipigwe, Yesu anaenda mbele yako na kazi anayoifanya anakutambulisha. Ukiacha dhambi ukaokoka ukamkubali Yesu, wewe utakuwa hapa, yeye yuko hapa. Sema amen. Anasema nitapasawazisha mahali palipoparuza. Maana yake pana shimo anafukia, kuna jiwe anaondoa, kuna michongoma anaondoa, anafagia njia yako inapigwa lami kabisa. Alafu anakuambia mwanangu nifuate kwa sababu umekubali kuokoka. Kazi yake anakutambulisha. Akikuta kuna wachawi wamesimama mbele wanataka wakumalize, anawaambia toka, mwanangu anatakiwa apite. Unapita kwa raha, badilisha na muondoko, kama nilivyomwambia mke wangu kule Mbeya. Nimemwambia my dear, my sweet, mtoto hiha, mtoto shavu shavu, mtoto pua pua.
Na Mungu kaniongezea majina mawili ya mke wangu, jina lingine anaitwa Tubelight, mwingine anaitwa My Business. Kwa nikamwambia my dear, jamani Mungu kaniongezea majina. Akasema na nini? Akasema my business, my tube light. Sasa jamani, na wewe mchungaji una mambo wewe, una mambo. Nikamwambia ndio, wakati nakuoa cha kutumaini sina na wewe cha kutumaini ulikuwa hauna. Leo cha kutumaini ninacho, naomba mke wangu badilisha mwondoko, usi unatembea hivi. Ninaomba unapotembea barabarani na dukani dia tembea hivi hani. Haleluya! Ni zama za walokole waone raha ya kuitwa walokole. Pige Bwana makofi mengi mpaka mbinguni wasikie. Sema Yesu nenda mbele yangu. Piga kelele, sema Yesu nitambulishe. Sema nenda mbele ya biashara, nenda mbele ya ndoa yangu, nenda mbele ya kazi, nenda mbele ya watoto wangu, nenda mbele ya elimu yangu. Sawazisha mahali palipoparuza. Sema nipe mali zangu zilizofichwa za mahali pasiri. Baada ya kwenda mbele yako kuna position ya pili. Sema ya pili. Hii baba mchungaji ninaikuta pale bahari ya Shamu. Tuko na mkufunzi hapa, mwalimu wa chuo anafundisha watu wa degree. Kwa ninapohubiri hapa nina utetezi wa kimaandiko. Na nikichemka tu niambie mwanangu baadaye, ila sio hapa. Uniambie pale itakiupige hivi hivi hivi, nenda hivi hivi. Nachukua degree Lighthouse. Nikitoka hapa baba ndakuwa nawaambia watu sina diploma na degree. Wakisema umesoma chuo gani, nasema Lighthouse kwa mkuu wa chuo cha Global. Ho ho. Unapenda niseme position ya pili baba ninaikuta pale bahari ya Shamu. Baada ya kukutambulisha, amekwenda mbele yako, atatoka mbele yako, Yesu atakuja nyuma yako. Unapenda niseme maana yake amerejesha afya, amerejesha ndoa yako, amerejesha uchumi wako, biashara yako iko sawa sawa. Sasa anataka wewe umtambulishe. Sema anataka mimi nimtambulishe. Maana yake atatoka mbele yako, atakuja nyuma yako. Pale bahari ya Shamu Biblia inasema malaika wa Bwana na ile nguzo ya wingu ilitoka mbele yao ikaja nini? Nyuma yao. Moja, kuna watu watakuwa wanaendelea kukufuatilia. Hebu sema wataisoma namba. Fanya hivi. Fanya kwa hasira, sema wataisoma namba. Sema watajuta kunifahamu. Piga makofi mpaka mbinguni wasikie. Wameimba hawa wanakwaya hawa. Wameimba injili ambayo sijahubiri wiki hii, ndahubiri tena. Ninapigaga pigo la 11. Ninasemaga Biblia inasema usiongeze wala usipunguze. Lakini ninawaambiaga watu mimi naongeza, alafu utaniappreciate na mkuu wa chuo atasema Mwahangila upo kibibilia. Ninawaambiaga watu mwandishi aliandika mapigo 10, lakini liko pigo la lala salama hakuliandika kama pigo wameliimba hawa. Walipofika bahari ya Shamu, wa Misri bado wanawafuatilia. Kuna watu bado wanakufuatilia. Wakaanza kulia wale jamaa, wanamwambia Musa, umetuleta tufe jangwani. Musa akawaambia wale wameimba, unapenda niseme? Akawaambia nyamazeni kimya. Hao wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Pigo la 11 baba halikuandikwa kama pigo, mwandishi aliliandika tu, ila naita pigo la lala salama. Baba shikamo, niko sawa sawa. Anasema mwanangu, gonga injili huko vizuri. Asante. Unapenda niseme? Hebu weka mkono namna hii, sema kwa jina la Yesu aliye hai. Sema enyi wa Misri mnaonifuatilia bado, sasa nimeokoka, mkiendelea kunifuatilia lipo pigo la lala salama.
Katika jina la Yesu aliye hai. Sema, enyi wa Misri, ewe Farao na jeshi lako, kwa jina la Yesu aliye hai, sema na kuzamisha bahari ya Shamu, kunywa vikombe. Sema imeisha hiyo. Mwambie yako tayari. Mwambie hivyo walokole ndio tunaloga hivyo. Piga makofi mpaka mbinguni wasikie. Adui yako anakufa badala yako, sema amen. Adui yako anakufa badala ya ndoa yako, sema amen. Adui yako anakufa badala ya watoto wako, sema amen. Unapenda niseme, malaika wa Bwana atakwenda nyuma yako, anataka umtambulishe. Maana yake badilisha na muondoko. Na wakikuita kama unatoka Mbeya usiongee lafuzi za Kinyakyusa, sijui za Kinyia, za Kisafwa, ongea lafuzi ya Pwani. Kama unatoka huko Iringa, acha mambo ya kihehehe Kibena. Kama unatoka Mwanza we Ngosha, acha mambo ya Kingosha. Wakikuita mtambulishe Yesu. Akasema yule si mama fulani, yule si baba fulani yule. Au sio mwenyewe, ila wanafanana. We alikuwa na ujanja wa kufika pale. Wasema hapana, mwenyewe mwenyewe. Wakikuita kama ni mama, hebu muite kama mwenyewe. Wakikuita mama fulani, usiitike kihehehe, kinyakyusa nyakyusa, kisafwa safwa, kinyihanyia. Usiseme oh. Ah ah. Wakikuita mtambulishe Yesu. Mama fulani, waambie abe mwaya. Waambie ha mwenyewe. Wanakwambia naona mambo yamekunyokea mwenzetu, ambie ndiyo shauri ya Bwana Yesu. Unamtambulisha. Unapenda niseme? Waambie imekuwaje kwaje, waambie Bwana Yesu katenda yote haya mwaya. Mie nilikuwa hivi, si mlikuwa mwanijua. Haleluya. Haleluya. Mwambie yako pokea jeuri ya kilokole. Mwambie pokea jeuri ya kilokole. Mwambie waliokudharau wakashangae. Mwambie Yesu aende mbele yako. Yesu aende mbele ya ndoa. Yesu aende mbele ya afya. Yesu aende mbele ya watoto wako. Yesu aende mbele ya kazi. Adui yako afe badala yako. Sikiliza mwenzako, mimi Yesu ameenda mbele yangu. Siku moja nilikuwa nahubiri Tanga, wilaya ya Pangani. Watu wa Tanga wako wapi? Punga mkono. Asante, wako wengi. Pangani mnakufahamu, anayefahamu Pangani? Yule kule, mwingine yule pale. Nafikiri wilaya unaielewa. Kuna wilaya hatari kuliko ile Tanga. Bwana asifiwe. Wakati ninaingia kuhubiri nilipokewa kwa maandamano, bodaboda nini, nikapokewa. Yule mchungaji ameenda maandamano. Sasa kwenye msafara wa mamba, kumbe na kenge wamo. Wakanipokea, wameweka pale, wamesimama wananitambulisha na wasalimia. Wakaja wazee fulani wakaniambia, we kijana ni mdogo sana, umekuja kufanya nini Tanga Pangani? Nikasema kwani wanakujaga kufanya nini? Akasema huku wanakuja wazee, wanakuja watu kutoka huko mjini Dar es Salaam, wapi, kama rais anataka atumbue majipu, wanakuja kuwaona wazee wa hapa Tanga ili majipu yasionekane. We umekuja kufanya nini? Nikasema shut up. Kumbe ndio story mnazonipa mimi, pumbafu nyie. Shenzi, hawana adabu. Asante sana mama, umenisaidia. Hawana adabu. Nikasema mimi nimekuja kumhubiri Yesu. Nikasema nimeleta injili inayoitwa gospel bomb. Ukiipima inakupima mwenyewe. Wakati naongea kwa jeuri wakaniambia, alafu wewe ni kijana mdogo sana, inaonekana una jeuri, unajiona kama umechezea wilaya zengine wapi, mikoa mingine, hapa panaitwa Tanga Pangani, wanaweza wakakubadilisha ukawa kuku muda wowote. Nikasema mimi niwe kuku nianze kulia kukuli kuku kuku kuku. Mimi unapenda niseme? Piga makofi mpaka mbinguni wasikie. Nampenda Yesu wa Galilaya. Akienda mbele yako anapasawazisha mahali palipo paruza. Kisa jirani yako, mwambie how are you my friend? Mwambie how do you do? Mwambie pokea muujiza wako leo katika jina la Yesu. Nikasema Nimekuja kumhubiri Yesu injili inayoitwa Gospel Bomb. Ukipima inakupima mwenyewe. Wakasema hii ndio Tanga Pangani. Nikasema tokeni tuonane uwanjani. Wakaondoka. Nikajua nimeshakorofisha. Na hili wahi kunitokea ziwa Tanganyika, tulikuwa tunafungua kanisa eneo la umission, unavuka ziwa. Na walifanya namna hiyo. Sikiliza, walipoondoka wakaenda kwa mganga wa wilaya. Watu wa Tanga wanaelewa wanasema nini. Anaitwa mpiga madogoli. Madogoli ambayo huko sisi tunaita mangoma, mangoma ya kichawi yanayopigwa. Wakamwendea. Walipoenda wakamwambia yote. Wamekuja siku ya mkutano. Mimi lazima siku ya kwanza nionyeshe ubabe wa Yesu ninayemhubiri. Na nikiwa maeneo ya wachawi Concord, hayo ndio napenda. Tanzania nimeingia wilaya zote hatari. Wilaya ya Pangani, wilaya ya Kibondo, Kigoma, hizo ni wilaya hatari. Kuna wilaya nyingine iko Makete, watu wa Makete Wakinga kama wapo, inaitwa Maliwa, kijiji cha Maliwa. Huko Makete Maliwa, ambacho kimejengwa katikati ya mlima, hakuna kanisa hata moja. Yaani ukifika ni Tanzania, lakini kama tuko Somalia, hawajui habari za Yesu. Nako tulienda kupeleka Yesu, haleluya. Paka ule mchungaji tumeenda naye anasema, mchungaji, hapa usilale, kuna hoteli moja iko kule hospitali ya Makandana, ukalale kule, kutoka kule kuja mpaka hapa ni kilomita 30, tutajaza mafuta kwenye gari. Nikasema mchungaji, acha kunionea huruma, nikilala kule watasema nimewakimbia, nataka nilale nao hapa hapa Maliwa ili niwaonyeshe Yesu niliye naye. Unapenda niseme, usicheze na mlokole wa zama hizi. Nenda kachezewa na dini, kachezewa lokole wa kwa mitume na manabii. Sio mlokole anayeokoka hapa anameza Yesu. Hiyo ni namba nyingine. Piga makofi mpaka mbinguni wasikie. Sikiliza, walipokuja nikawazihaki. Siku ya kwanza mkutano nikasema, ninaomba mtazame jirani yako usoni, angalianeni. Wakaangaliana. Nikasema ukiona mtu yoyote ana sura mbaya ujue huyo ni mchawi. Nikasema wachawi wote mna sura mbaya kama kiatu cha Saddam Hussein alichokutwa nacho shimoni, kwanza yaone pumbafu nyie. Hey. Nikashangaa pale Pangani kuna watu wanaondoka uwanjani, alafu minong'ono mpaka mimi nasikia huyu kijana, tena kijana mdogo jamani, yetu macho, anaondoka mpaka fulani yatakayompata yetu macho. Na mimi nasikia minong'ono, nikasema Yesu, hii ngoma iko kwenye 18, nenda mbele yangu, pasawazishe mahali palipo paruza. Pigia Yesu wa walokole makofi mengi na vigelegele. Tikise jirani yako, mwambie okoka leo wewe kama hujaokoka. Mwambie unatakiwa uambukizwe ubabe wa kilokole. Mwambie pokea Yesu, unakuwa ni mbabe hatari. Wangapi wanasema Mwahangila tuambukize ubabe ulionao? Katika jina la Yesu Kristo pokea. Na leo ninakuambukiza mchana kweupe. Unapenda niseme? Wakaondoka wakamwendea mganga wa wilaya. Wakamwambia, mheshimiwa mganga, kuna kijana ametoka Mbeya yuko hapo kwenye viwanja vya shule. Ehe. Ametukana waganga wa kienyeji na wachawi wote. Tunaomba umuonyeshe ashike adabu ajue hapa ni Pangani Tanga. Yule mganga ete kawaambia, naomba muniambie, je, ametukana wachawi au ametaja na jina la waganga? Anasema wote, amechanganya wote. Amesema eti tuna sura mbaya waganga wote kama kiatu cha Saddam Hussein alichokutwa nacho shimoni. Usiniulize Mwahangila ulikiona wapi kiatu cha Saddam Hussein, na mimi mwenyewe sikifahamu. Unapenda niseme? Akasema kama amegusa waganga tunamuonyesha. Why?